Mashabiki na wadau wapenzi wa Young Africans ambao wako hapa DRC Congo. Tueleze tu kile ambacho kitakwenda kutokea. Wameshuhudia timu ikiwa imeshafika hapa DRC Congo. Da Salma, mambo?
Mambo poa.
Uko poa?
Niko poa.
Muda wako umefika sasa.
Unaona?
Mnaniambiaje?
Yaani mimi nimefurahi sana. Yaani nina amani. Kwanza nilikuwa cha kwanza kuwapokea. Kwa sababu mimi nimeenda kupokea mpaka boda.
Yes, umepata boda ndugu yangu.
Nilifurahi sana kwa sababu kiongozi alipiga simu muda mrefu kawafuate mpaka boda. Kwa hiyo nimefika hapa nashukuru sana. Yaani si nitamwambia nini Yanga. Yaani nampenda sana, tawi letu nalipenda sana.
Unajivunia.
Tunajivunia. Kwa yule ambaye hana kadi tunamuomba aje. Ambaye hajapenda Yanga tunaomba sasa hivi aipende Yanga kwa sababu sasa hivi tuko vizuri.
Aipende Yanga.
Yaani tuko vizuri sasa hivi Yanga. Na tunatumaini kesho Mungu akipenda tuweze tukafunga vizuri sana bila wasiwasi kwa sababu tunajiamini 100%.
Viongozi wote wako hapa mpaka GSM mwenyewe ametua kwenye mji huu. Nyie kama mashabiki, pengine kesho mtajitokeza kwa wingi uwanjani kuhakikisha kwamba naye ajue yes, tumezindua tawi, tumewapa kadi na wamekuja uwanjani wote.
Tunawapenda sana viongozi kwanza kwa kuacha kazi zao, muda wao kuja kushirikiana na sisi hapa. Kwa hiyo tunawapenda sana viongozi, tuendelee upendo hivyo hivyo usiku na mchana kwa sababu kwa sasa hivi hapa tuna watu ambaye wa Simba wametoka Dar es Salaam wamekuja hapa kwa ajili ya Yanga.
Wacha bana. Acha utani.
Wallahi lazima tunawapenda sana. Wako hapa lakini hawataki tu kujitokeza.
Hata kujitokeza.
Wamekataa.
Wanaona aibu.
Wana aibu.
Mnawaambiaje?
Sisi tunawapenda, tuko pamoja nao na kesho tunawapa jenzi bure wavae, twende uwanja.
Ulihakikisha kwamba unapata jezi yenye unbeaten 49 bila shaka. Kila kipindi mnasherehekea hizi unbeaten, ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa nisikia raha sana kwa sababu kama hizi jenzi nimevaa mimi sio ya kawaida. Ni viongozi ambao tunaishi vizuri Kolwezi, Lubumbashi. Sisi tuko na miaka mingi Lubumbashi, Kolwezi, mna miaka 11 Kongo. Kwa hiyo najua hivi tunavyoishi na hawa watu, tunawapenda sana. Ni watu wazuri, wametupokea vizuri, tunaishi na amani.
Unaamini kesho Mazembe anakwenda kutoa mchezo mgumu mbele ya Young Africans ambao tayari walishawafunga kule Dar es Salaam?
Hakuna Mazembe ana lolote.
Kweli?
Sisi hapa tunafunga.
Watoto wa Katumbi
Hakuna ana lolote. Sio timu ya zamani Mazembe. Sasa hivi tunamfunga. Tunamfunga bila wasiwasi, usikonde.
bado wanaendelea kujaji kuhusiana na ubora wa Fiston Mayele. Kuna mmoja nilizungumza akasema bado Mayele hawamuelewi.
Hapana, Mayele yani Mayele sijui niseme nini. Mayele namba 1. Walikuwa wanamkataa zamani, wanasema Mayele sijui hajui kucheza sijui nini, lakini sasa hivi Mayele yani ni namba 1. Tunamkubali sisi. Kwa sababu ni mwanachama, tunamkubali sisi kama sisi. Kwa hiyo tuko razi kesho twende uwanja mpira.
Ulikuwa ukisubiria sana hii mechi kwa hamu bila shaka.
Sana.
Kitu gani kilikuwa kinakupa?
Yaani nilikuwa nasikia furaha nikimwona kiongozi ananipigia simu ananiambia, Salma, Dar es Salaam naomba uende hapo boda, naomba uwahi kufika wapokee. Kwa hiyo nilikuwa najisikia raha sana. Nilikuwa natamani siku ya leo ndio ifike. Kwa hiyo tunasubiri kesho siku ya tarehe 2 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4. Kwa hiyo tuko lazi, tunawapenda sana. Karibuni sana.
Alafu mwezi huu unakumbuka kuna dabi tarehe 16.
Najua tunatoka namba 1.
Kweli.
Tunaenda kweli namba 1
Mashabiki wa Young Africans mnajiamini sana. Nikajua ni wa Dar es Salaam tu, kumbe mpaka nje, mpaka Dar es Salaam.
nje ya Kongo. Kongo tuko wengi wa Yanga.
Kwa nini mnajiamini hivi?
Tunajiamini 100% kwa sababu tunaijua timu yetu. Tunaijua.
Timu yenu ina vitu gani?
Ah, hiyo siri yetu basi.
Mnaitunza.
Tunaitunza.
Mchezaji gani ambaye ulikuwa ukitamani sana kumshuhudia live akicheza uwanjani? Bila shaka ulikuwa ukiwashuhudia kwenye TV, mtandaoni.
Mimi katika maisha yangu nampenda Mayele. Hadi nishakaa na mume wangu namwambia mimi nampenda sana Mayele mpaka tumegombana. Kwa sababu mume wangu ni mtu wa Simba.
Baby wa Simba.
Mtu wa Simba, baby wa Simba, mimi baby wa Yanga. Kwa hiyo tumegombana. Kwa nini unampenda Mayele? Nikamwambia mimi nampenda sana Mayele kwa kuwa nikimwona kwenye TV, nikimwona uwanja wa mpira mimi nampenda sana. Tumeshawahi kugombana.
Ukitetema mbele yake ajisikiaje?
Anasikia vibaya sana. Kwanza nimekuja mpaka tumegombana.
Kuja kuwapokea.
Hataki.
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 Uteteme basi tuone.
Sitaki.
Mtetemo wa Kongo. Mimi sijauona mtetemo wako jamani.
Huo unaona kesho sijali, kesho sijali.
Lakini kesho Mazembe
Kesho Mazembe lazima tunapiga.
naona wanasema wanawapiga Yanga.
Tunamdondosha, hana lolote Mazembe, sikufichi wallahi. Tumefunga saumu. Kesho Mazembe tunamfunga 5 bila wasiwasi.
Mnaongoza kule, mnaongoza shirikisho. Bila shaka ili kombe kama nako mmedhamiria kwenye shirikisho.
Kombe
Ili la shirikisho huku kwenye michuano ya kimataifa.
sisi kombe tunalichukua bila wasiwasi. Yaani msiwe na wasiwasi, walivyokuwa Dar es Salaam wawe na amani kabisa. Kama washabiki wapo hapa, sisi tupo.
Tutaunga mkono kesho.
Mtaunga mkono. Robo finali mnataka nani au yoyote aje?
Yote aje.
Mwarabu.
Wote wote tunawakubali.
Nasikia sasa hivi nyinyi na Waarabu damu damu akija mnapiga.
Sana bila wasiwasi. Kwanza tumekubaliana sisi na Waarabu, tuwapige.
Nasikia mnawalipia kisasi Simba bana. Pale kwenye uwanja wa Mazembe.
Tunawalipia kisasi kesho. Kwa kuwa tuna hasira. Umeshaona tuna hasira, tuliwafunga Dar es Salaam na hapa pia kwao tunataka tuwafunge.
Ila mimi kama hujatetema sijaridhika, tumalize hii.
Hapana, sitaki tetema.
Sawa, da Salma huyo akiwa kitu gani? Je, mniambie mzee wangu.
Light kama tunafika fainali au tutafika hata nusu fainali, mechi ya Dar es Salaam lazima tutatoa watu 10 au 20 kuja kwenye fainali.
Watu wa Kongo mmejiandaa hivi.
Tunajiandaa hivyo.
Sawa, shukrani.
Shukrani sana.
Ni mashabiki hao wa Young Africans ambao wako hapa DRC Congo wakitamba wakizungumza, wamezindua tawi, baadhi yao wamekabidhiwa kadi za wanachama, wanakuambia kwamba TP Mazembe anakufa kwenye uwanja wao wa nyumbani kama walivyompiga kule Benjamin Mkapa. Nini kitakwenda kutokea mimi mwenyewe sifahamu pia. Naitwa Zaina Mohamed, Jackie Kivoice nyuma ya kamera, asante.